Wanasema bahati ya mtu hailiwi, na haya maneno tumekuwa tukiyaishi na pia tumeweza kushuhudia watu kadha wa kadha ambao wamekuwa watu wamejaribu kunyang'anya bahati zao lakini imeshindikana, wamekuwa wakiendelea kuishi nazo na kuendelea kuwa nazo pia. Useme tunaona unaendelea kufanya kazi kwa mchekeshaji almaarufu hapa Tanzania, Steven Nyerere. Hii ni baada ya kuteuliwa kuwa msemaji wa wasanii, japokuwa uitikio wa wasanii haukuwa mzuri sana kwa uteuzi huu na kumkataa Steven Nyerere kuwa kama msemaji wao, na ndipo BASATA iliweza kukaa kama kikao chao, sijajua nini wajadili, lakini baadaye tulimuona tu Steven Nyerere anaweza kujiuzuru kwa hiyo nafasi. Lakini hii jana wasanii wengi walikuwa Arusha pamoja na lisemaji likuu la Yanga Haji Manara pia naye alialikwa katika sehemu hiyo. Na wakati Haji Manara anazungumza aliweza kufanya uteuzi wa msemaji wake msaidizi kuwa ni Steven Nyerere. Kwa hiyo tunaona kama bahati ya Steven Nyerere inaendelea kung'aa na nyota yake inaendelea kung'aa baada ya kufanywa kuwa msemaji msaidizi wa Yanga, kwa sababu ikijulikana kwamba yeye ni mshabiki pia wa Yanga.
Steve Nyerere yeye pamoja na kwamba amejiuzulu, mimi sasa kwa sababu Steve Nyerere ni sehemu ya wanayanga, nimeshamteua kuwa msemaji msaidizi wa Yanga Afrika kwa mamlaka nilionayo, na yeye atakuwa anasemea huku huku mitandaoni tu, afanye press wala wapi. Kwa hiyo Steve, tayari wewe ni msemaji msaidizi wa klabu kubwa kupita zote nchi hii. Jisikie uko huru na utaendelea kusemea. Hawawezi kukuhangaisha kina Diamond, hao watoto wadogo. Mimi nishakupa mamlaka hayo tayari. Asanteni sana, nawapenda sana waigizaji.